Okay, mtazamaji wa Simamia TV, tuko na mwandishi mwenzetu, mwandishi wa habari. Tumeona siku ya leo tuweze kukaa naye kwenye location nzuri kabisa hii, tuweze kuzungumza mawili matatu, na bila shaka ni mwandishi ambaye anafahamika, lakini kwa faida ya mtazamaji ambaye hamfahamu, anaitwa Juventus Juvenali, ambaye ni mwandishi mkongwe wa muda mrefu, lakini amepitia nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza naye, nipo mimi Uncle G, yeye yupo katikati, kule yuko Mwafrika. Na labda Juventus, kupitia Simamia TV siku ya leo, una kitu gani cha kuzungumza?
Mimi nilipata nafasi ya uteuzi kuwa katibu wa mbunge. Naomba mnielewe ndugu zangu, mnanielewa?
Tunakuelewa. Tunakusikia.
Na baada ya kuwa katibu wa mbunge nimeihudumia ofisi kwa muda mpaka ilikuwa ni tarehe 12 Julai mwaka 2022. Mambo mengine yanabaki kuwa ya ofisi. Na kupitia taarifa yenu ya uandishi wa habari, naomba niseme sasa, mimi siyo katibu wa mbunge wa jimbo la Ngara. Narudia, mimi siyo katibu wa mbunge wa jimbo la Ngara. Hata wale wanaotaka msaada, katibu wa mbunge yupo, naamini kwamba wakipita kwenye ofisi ya mbunge wanaweza kupata msaada, sio kwangu. Mimi ni raia wa mtaani. Nakushukuru sana kwa kunifata, asante. Sasa maswali yako kidogo yana uchokonozi. Ngara sio himaya ya mtu mmoja. Nikisema kwamba hii Ngara sio himaya, sio himaya ya mtu mmoja, naomba nieleweke kwamba Ngara imekuwa na wabunge wengi. Ngara imekuwa na wabunge na maendeleo yaliyofanyika hayakuwa ya mtu mmoja mmoja. Nitachukiwa. Kuna watu watatamani pengine wanichukie kwa ajili ya hii kauli. Aliyepo madarakani leo hii hapa amefanya vitu vyake vizuri kabisa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi kutokana na miongozo, na wakati mwingine sera zinatengenezwa, lakini aliyekwenda kule kwenye bunge, aliyepo kwenye seneti kwa maana ya baraza la mawaziri, si kwamba ana akili kuliko watu wengine. Inachukiza, inaumiza, na wakati mwingine pia inatia hasira.
Kupitia mitandao ya kijamii kuna habari ambazo zimekuwa zikipita na zikisambaa, ambazo habari hizo zinaonyesha kwamba kuna faini ya milioni 4, lakini kabla ya hapo ya faini kulikuwa unatakiwa kulipa milioni takribani 200, na hii ni kutokana na habari ambayo uliwahi kuifanya kupitia mitandaoni kwenye miongoni mwa magroup ya WhatsApp. Swali langu ndo linaenda hapo, ulisema kwamba unatamani tuje tufanye kitu, uzungumze kwamba kuna watu kama wanakuonea. Nataka tuanzie hapo.
Julai ilikuwa ni mwaka jana, Juni
John, yes.
nilipokea summons.
Nilipokea summons kwamba natakiwa nimlipe mwenyekiti wa kijiji cha Ibuga kata ya Kabanga kwa ajili ya habari ambayo nilipeleka kwenye ukurasa wangu ama wanaita YouTube channel. Ni kama chaneli yangu niliita Juveila TV. Baada ya kupeleka habari ile ambayo kimsingi labda kupitia taarifa hii niombe radhi kama mwenyekiti aliona kama mimi nimemdhalilisha, naomba nitumie nafasi hii. Sikuwa na mawasiliano ya wananchi wa eneo lile. Mimi nilikwenda pale kwa ajili ya takwa la wananchi, nikapeleka taarifa na kwa shukrani zangu naamini mnaweza mkaweka linki watu wakaona. Na washukuru sana. Kimsingi nimepokea simu nyingi sana na nimeona mapenzi ya Watanzania, lakini pia nimeona serikali namna gani ambavyo inaona umuhimu wa habari. Leo hii hapa sijui na sitaki kuwasemea watu. Leo Makonda kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi anafanya mambo na anawawajibisha watu. Hivi leo Ngara tumekuwa kisiwani. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji asiyehojiwa yeye ni nani? Baada ya hapo, naomba niseme kwamba ni kweli kwamba nilipublish ama nilipandisha habari kama mwandishi wa habari huru, kama Mtanzania huru, kwa kuzingatia na kufuatilia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Access to information, watu wote nenda mkasome. Nilifanya hivyo kama Mtanzania huru na niliiweka kwenye Juveila Media. Ni haki yangu naamini. Lakini naomba nihusishe pia kwenye masuala ya kisiasa. Hii kesi yangu ya kulipa shilingi milioni 4 za Kitanzania inatokana na shinikizo la kisiasa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa wasaka ubunge, na mimi huwa natengeneza maswali mengi sana kwamba kwa nini wasaka ubunge wakati huu? Hivi mbunge aliyepo sasa hivi anajihofia kitu gani? Waandishi wa habari na kama watu huru nilivyo mimi sasa hivi, leo ninaamriwa kwenda kulipa shilingi milioni 4 za Kitanzania. Hizo fedha ningeweza kuzielekeza labda kwa malipo ya ada ya mwanangu au wanangu. Hizo fedha zingeweza kutengeneza maisha mazuri ya mama yangu, na ninawaomba Watanzania wanaotazama leo hii hapa kupitia Simamia TV na kwa kanda ya Ziwa ni chombo ambacho mimi naweza nikasema kwamba kimeleta watu kuwa huru, na ninawashukuru kwa sababu kupitia andiko ambalo nimeliweka kwenye makundi sogozi, walau Simamia TV mmenitafuta, na washukuruni sana.
Hao watu ambao wana influence na kufanya hayo yanayofanyika, mimi naomba nihusishe swala hili na swala la kisiasa. Kwa sababu nimesema mwanzoni kabisa kwamba mimi nimewahi kuwa katibu wa mbunge. Pengine ofisi ambayo nilikuwa naitumikia waliamini kabisa kwamba mimi nitakwenda kuwa threat, lakini mimi sina ugomvi kabisa na mbunge aliyeko madarakani, sina. Na niwapitishe tu kwenye historia kwamba mimi ndiye mwanzilishi wa inayoitwa Ngara TV YouTube channel, nikiwa na wakurugenzi wengine waanzilishi ambavyo vyombo vinatambua. Hakuna sehemu ambao wao waliwahi kunikana, hakuna sehemu ambayo waliwahi kunikana. Niseme tu kwamba mimi nafikiri ninateswa na swala la kisiasa, na ambalo kimsingi na mzizi mkuu ni mbunge wa jimbo la Ngara. Yeye anaamini kwamba pengine nilivyotoka kuwa msaidizi wake. Unajua ukiwa katibu wa mbunge unakuwa msaidizi wake, unakuwa mshauri wake. Hayo mengine anaofikiria, anaosema, wala sifikiri chochote mimi. Nafikiria sana sana juu ya maisha yangu, maisha ya watoto wangu, maisha ya familia yangu.
Unahusisha hili swala na mambo ya kisiasa na ukazungumza kwamba uliwahi kuwa katibu wa mbunge. Wewe unadhani labda ni kitu gani kinafanya labda mpaka ionekane wewe ndo utengenezewe labda mambo kama haya?
Na wakati nikiwa pale kwa wananchi, si kuwa peke yangu. Na hiki kitu naomba kieleweke kwa Ngara, Kagera na Tanzania nzima. Si kuwa peke yangu. Labda nitaje tu career yangu kwenye uandishi wa habari. Mimi ni miongoni mwa wanahabari wa mkoa wa Kagera ambao wamefanya kazi au kwa muda mrefu. Ngara sasa hivi inaingiliwa na wimbi la watu ambao wanaweza, akiamka amelala na mke wake, anajifikiria ameshauriwa na shoga yake, ameshauriwa na chawa hivyo, akasema chochote juu ya habari. Lakini habari, guys, let me tell you, information is power. Sawa. Leo utamzima Juve, lakini nyuma wanazaliwa kina Juve 1000.
Mimi nimekuwa nikifuatilia mitandao ya kijamii na kuona watu wakifanya uchambuzi, watu wakizungumza, wakitoa maoni, na watu waliangalia ile video. Watu wengi sana ambao wameiangalia ile video, comment yao wanasema kwamba hakukuwa na kesi kama kesi ambayo wewe ulipewa. Lakini pia kuna wengine wameenda mbali zaidi, wanashauri kwamba pengine ukate rufaa kwa ajili ya kesi hiyo. Labda sasa wewe kama wewe una mtazamo gani juu ya hayo maoni ambayo watu wanaendelea nayo huko mitandaoni?
Kwanza naishukuru mahakama, iliona vema, mahakama iliona vema kesi yangu ikapelekwa kwenye suluhu, inaitwa mediation. Mimi hakuna namna ningeweza kukwepa, na hii hapa naomba inukuliwe.
Kwa sababu tayari nishaona mimi sikuwa na wakili mahakamani, na haya ninayozungumza naomba yachukuliwe nje ya mahakama, na ukweli ndivyo ulivyo. Na nimemshukuru kwanza hakimu kwa process yote ya kesi, na nikasema juu ya upo kesi kwa maana ya mediator, respondent na mleta mashtaka. Baada ya hapo, naomba niseme kwamba hii kesi bwana imekuwa na maluweluwe, imekuwa na mandumbwe ndumbwe, kwa sababu hii kesi pembeni kuna watu wanaitwa machawa. Napigiwa simu ya chawa moja, chawa wa pili na chawa wengine, wanasema hii kesi Juve huwezi kuitoboa,
Chawa wa nani?
kwamba
Chawa wa nani?
kimsingi wanaotajwa ni chawa wa mbunge wa jimbo la Ngara,
Tuendelee.
kwamba
Tuendelee walivyokupigia.
nimekuwa nikipata taarifa namna kesi ilivyofunguliwa, kesi imeanzishwa, lakini pia nikaambiwa mfungua kesi. Unajua ukimfuata mwenyekiti wa kijiji leo hii hapa, mimi nina simu janja hii hapa, mpe mwenyekiti aseme kesi yako iko sehemu gani, kesi yako umechafuliwa kwa lipi. Mwenyekiti akwambii. Mnanielewa?
Tunaweza kumpigia labda.
Nimpigie simu?
Tukamsi.
Wacha nimpigie simu.
Tunaweza kumpigia.
Nimpigie simu mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti.
Ndio.
Mambo vipi?
Halo.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Nakusikia.
Unaongea na Juventus Juvenali, habari za Ibuga?
Sasa vizuri kidogo naumwa.
Unaumwa nini mzee wangu? Mbona kila siku unaumwa wewe bwana?
Haya, ni tangia tarehe 15 mwezi uliopita hospitali nilitoa jino, baadaye nikashikwa na nini nikalazwa Burundi.
10 na ngapi?
Naam.
Tarehe ngapi?
Kuanzia tarehe 15 za mwezi wa pili.
Wewe si uliniambia ulienda Burundi kwa ajili ya kutoa jino muda ule?
Lakini bado katikia katikati. Baadaye wakaenda wakanipeleka kule nani Kiremba.
Okay.
Sasa baada ya kufika kule mimi na homa ikaingia humo. Sasa hivi ndio naanza kupata nafuu nafuu kidogo.
Haya mzee wangu, sasa mahakama bwana, mahakama ilielekeza mimi nikulipe milioni 4.
Ndio.
Kwa maelekezo yale, wewe unataka niwe nakulipa kwa mfumo gani kwanza?
Mimi niliongea na jana, niliongea na ile nani.
Wakili,
Alafu
uliongea naye?
kwa kuwa baada ya kuongea naye nipigia simu kaongea naye, nilimwambia Jumanne au Jumatano.
Imekatika.
Leo hii tukiona kama waandishi wa habari anazungumzia suala zima kwamba anakandamizwa, kuna watu kama wanamuonea, tunajiuliza maswali sisi kama waandishi wa habari ambao tunachipukia kwenye nchi hii na kwenye jamii, tutakuwa wapi? Lakini vile vile kama waandishi wa habari ni kweli inatokea anaweza akakandamizwa, Vipi mwananchi wa kawaida ambaye hana hata pa kusemea, akinyosha kidole kidogo ananyamazishwa, yaani hajui hata pa kukimbilia. Je, maisha yake yanakuwaje? Mimi nadhani tuishie hapo tu, na mtazamaji unaweza kuweka maoni yako hapo chini ukatuambia kutokana na mazungumzo yote tuliyozungumza, wewe una kipi cha kushauri?